Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja, Mama Paula Kajala Masanja, Mama Pau. Paula sasa hivi aposti picha, watu wanasema kwamba eti atakuwa ni mjamzito, anaficha asije kaonekana. Yaani watu wanakuwa tafuta tu sababu mbalimbali, wanatafuta kila sababu aonekane Paula ni mtu wa ajabu ajabu. Alikuwa na posti sana, wakasema kwamba shule itamshinda huyu. Ameacha kuposti, wanasema kwamba ile iliyokuwa inasemekana ni mjamzito ni kweli ana mimba, sasa hivi anaficha ficha, asiposti picha kwa sababu anaogopa kiposti ataonekana ana mimba. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee kimemfanya asiwe anaposti mara kwa mara. Hayo ni maneno ya waja. Akiposti tena utafeli, masomo yatakushinda wewe, chuo sio shule ya msingi, chuo sio nini nini. Kwa hiyo endelea sasa kufanya mambo ya kijinga, tutakuwa unarudi muda sio mrefu, tutadisco. Sasa afanye kitu gani? Aposti au aache? Kajitoa ili aweze kusoma, amheshimishe mama yake. Maana kuonekana mtandaoni mama yake anadharaulika, anaonekana mama ndo anamfundisha tabia ya kuwa anaposti posti mara kwa mara, kumbe tu ni mtoto mwenyewe anakuwa anaamua kuposti. Umeona? Lakini watu wanasahau hilo, wanaanza kumwandama mama watu, wanamwataki. Leo hii kajitokea mtandaoni Paula, wanasema ana mimba. Kazi kweli kweli. Kajala bana kutoka kurasa kwa Instagram ameweza kuposti picha zake safi, mwanamke mmoja mzuri. Anapenda sana picha picha huyu mama. Yaani mama na mtoto ni mle mle yani. Sema tu asi mama anakosa tu company kwa sababu Paula hayupo. Hana company tena. Lakini hizi picha kama hizi lazima Paula angekuwa kwa pembeni, wanapiga wote pamoja. Anapenda picha mama na anapendeza sana, ana umbo zuri la picha, anang'aa, anapendeza vitu kama vile. Unaona upaja kama wote. Hatari sana na tatu yake hiyo. Mwanamke unaweza labda ndo kwanza hata yuko chuo mwaka wa pili, lakini ana mtoto mkubwa huyu tayari. Mwanamke mrembo, mtu wa gym gym, anapendeza sana. Watu wanasema kwamba Tanzania kazi yao ni kupiga picha kila siku na nguo mpya ili kuonyesha watu. Yani ndio hela zao zinaishia kule kununua nguo mpya na kupiga picha, kwamba mastaa wa Tanzania walio wengi akivaa nguo mpya yoyote, hasa wanawake, akivaa nguo mpya yoyote lazima apige picha. Lazima apigie picha. Akina Zari the same, ukiona akapiga picha ujue picha hii nguo ni mpya. Ndio hivyo wanaishi hivyo maisha, washazoea. Kwa utafanya huwezi kuwabadilisha. Huwezi kuwabadilisha, kila mtu na maisha yake. Alafu wengine ndio kazi zao hizo, akiposti picha hizo anapata hata unaweza kama kwamba da, huyu mwanamke nguo zinamkaa vizuri sana, kwani tusimpe akawa anatutangazia nguo zetu dukani kwetu, unajua. Kwa hiyo sometimes ni michongo. Yeye kaposti na kusema kwamba the best revenge is to heal, kwamba kisasi pekee ni kupona, yani ni kujiokoa mwenyewe katika janga lile. The best revenge is to heal. Ukishapona yale maumivu ambayo uliofanyiwa, basi hicho ni kisasi pekee kikubwa sana ndani ya maisha yako. Lakini ukisema kwamba ulipize, hapo inakuwa sound inakuwa sio fresh kabisa. Kajala anakuambia hivyo. Wanasema kwamba mkwe kama mkwe, my baby, tunakupenda sana. Tunakupenda Kajala wetu jamani, binti Masanja, mama mkwe wake na Rayvanny. Basi kwamba Paula mbona siku hizi haonekani jamani, kaenda wapi? Au kashaolewa huko Takei? Hajaolewa jamani, yupo anasoma, yuko busy na shule. Mlikuwa mnasema asome jamani, tena simeanza kumisi. Akijitokeza tena mtandaoni mnasema kwamba soma wewe, utafeli, utadisco, subiri nini nini. Kwa hiyo sasa hivi kashaamua kuwasikiza wana Instagram, anafanya kile ambacho anakitaka, mnakitaka. Kashajitoka kwenye mitandao ya kijamii, basi fanyeni kile mnachokitaka na nyie, ongeeni sasa, ongeeni, endeleeni kuongea. Mwasema kwamba mbona huyu mama atawatoa roho jamani, pande nyingine jamani, wanaumia sana. Huyu mwanamke anavaa siku hizi anapendeza, ni hatari. Yaani Harmonize akiona hivi lazima atamani kurudiana naye. Hayo umeyasema wewe, lakini sio Harmonize, kwa sababu Harmonize asifa na mwanamke wake. Ndio maana kwenye Utamu Remix amesema kwamba mimi niko na Biliana eti naletea habari za Kajala, unapunguza utamu. Kiti kiti kiti, unapunguza utamu. Kwa hiyo hayo mnasema nyie kwamba anatamani arudiane na Kajala. Unasema kwamba tunayo njia ya kupunguza uzito na kitambi ndani ya siku 9 mpaka 24. Wanasema dingi, mambo ni moto. Sweetheart wanasema kuzeeka sasa jamani, mwanamke ni wa moto huyu, hata zeeki, kila kukicha anazidi kuwa wa moto na mrembo. Wanajitunza, wanakula vizuri, wanafanya mazoezi, unakula, una balance chakula, kunywa maji mengi, unakula chakula kizuri, Sio na kuamka asubuhi unatembea na wali robo nzima au nusu. Wewe ni mwanamke unakula nusu nzima peke yako na kikombe cha chai ya rangi vikombe viwili, unamaliza pale, yaani unamaliza kula hapo unasema jamani nikaemee cha mchana tena, unaanza kuwaza pale pale, njaa imeshaanza digestion imeshamalizika pale pale, unataka tena ukaemee chakula cha mchana. Mchana ukishamaliza kupika, sijui jioni nitakula nini. Yaani wewe ukimaliza tu kula tu na kwanza jioni nitakula nini? Mchana si nitakula nini? Umeweza tu kunywa chai, hivi mchana si nifanye nini? Kwa hiyo sasa inakuwa kuna kupungua kwako inakuwa ni kazi, ni shughuli sana. Unasema kwamba kapendeza bibi Kajala, I'm smart correction. Unasema kwamba una mipango wewe, ushazeeka tayari. Una mipingo wewe ushazeeka tayari. Okay. Unasema tumeshusha mizigo karibuni. Unasema kwamba mke wa Jackie Chan, tutakoma mwaka huu, nakupenda lakini mwanamke nakupenda sana sana Kajala wetu. Eti mke wa Jackie Chan kwa sababu ngolo uvaa kidogo inafanania fanania na watu wa Jang Ching Hung, Shang Hyung, Jackie Chan Hung. Unasema kwamba nakupenda sana. Unasema kwamba kwa habari, okay, unasema kwamba ni unyama fulani hivi umependeza mwanamke wetu. Anasema kwamba shoga umezeeka, mwachie Paula kudanga sasa. Anasema kwamba here till 3 days. Anasema kwamba the best mama Paula. Anasema exactly cute, love you mami. Mbona huolewi sasa, unapunguza utamu. Anasema kwamba wow so nice. Anasema kwamba malkia wa devil. Jamani, not to move on mama. Anasema kwamba nakupenda jamani, naomba Paula awe rafiki yangu. Anasema ulipo nipo na kufuata ulipo, akukufanyishia mazoezi gharama nafuu. Anasema kwamba Mrs Harmonize. Anasema kwamba Mama Paula, basi bana tumekuona da Frida. Anasema kwamba XX zangu, okay. Anasema kwamba kama unahitaji nakupendaga tu lakini mwanamke. Yeremia 20:11 anasema kwamba lakini Bwana Yeremia 20:11 anasema kwamba lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa wala hawatashinda tena. Watatahayalika sana kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitashauriwa kamwe. Wasema kwamba oya, mambo ni moto. I salute you mami. Unasema kwamba je, unapenda? Okay. Unasema kwamba ni mwendo wa kurusha tu roho za watu huko. Unasema kwamba wanyoshe mama, wanyoshe na minyosho yako mama la mama, nakupenda sana mama P. Unasema kwamba ukiwa na harusi beauty queen. Unasema kwamba queen mama. Unasema kwamba but you have heard called yeah, you throwing, umetupwa kitambo sana. Huyu mwanaume alishakuacha na unateseka kwa ajili yake, hawezi kurudi tena kwako kamwe.